Tuko hapa leo tukishirikiana viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali, wa misikiti mbalimbali, viongozi wa kina mama na vijana, kwa jambo ambalo kwamba ni janga kubwa sana limetuingilia katika nchi yetu, kwa sababu ya watu wachache waliotumiwa kuja kuifanya hii nchi yetu isikalike. Nao ni majaji wakuu. Twaiambia serikali na twashukuru Attorney General ameshaanza kuona umuhimu wa jambo kama hili, kwamba nchi hii haiwezi kutolewa amri na watu watatu ikawa wataifanya nchi hii isikalike. Tumekuja hapa kuipinga kabisa msimamo wa kishetani, msimamo wa magharibi kutaka kutuondolea maadili yetu na kuleta uchafu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliupiga vita. Kaumu Lut iliangamizwa, na sisi pia twaweza kuangamizwa. Si mambo wa Mwenyezi Mungu, kila kitu tarfat ain, mara moja inaweza kutokea jambo lolote. Lau twakubaliana na nchi za magharibi, twaiambia serikali mambo ambayo kwamba yamefanyika ni kinyume na katiba. Katika katiba kielezo cha kwanza, ukifungua katiba yetu yasema nchi hii itaongozwa na maadili ya Mwenyezi Mungu. National anthem yetu kwanza ikianza yaanza Mungu nguvu wetu.
Naam.
Kila kitu twakuweka kwa Mwenyezi Mungu. Leo itakuwaje tufanye mambo ambayo kwamba yenda kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu? Dini zote zapinga vitu kama hivi. Kwa hivyo twawaambia serikali, Attorney General lazima aireview, kisha isiwekwe uamuzi kwa watu watatu ambao kwamba twajua kuna mikono ya siri. Wale watatu wamefanya mambo ambayo kwamba wameitafsiri sura watakavyo, kwa sababu katiba iko wazi kwamba ndoa lazima iwe ni baina ya mume na mke. Hakuna mke kwa mke, hakuna mke kwa mume kwa mume. Haya ni mambo machafu kabisa, twayalani mambo kama haya. Takbir, takbir! Twambia serikali, twawaambia wabunge walete tena katiba, walete vifungu ndani ya bunge ya kuwatoa, kuleta adhabu kali sana kwa watu ambao kwamba watajinasibisha na LGBTQ, iwe ni hatia mbaya. Pia vile vile kushare vitu kwenye internet itukuliwe hatua mbaya. Mtu akishare vitu kama hivi awe atatukuliwa hatua. Twaiambia Ministry of Education wakanye kabisa mabookshop yote yasiuze vitabu ambayo kwamba zina uchafu.
Naam.
Kuna vitabu va uchafu ambavyo kwamba va LGBTQ. Twaiambia waziri wa education atoke waziwazi parwanja.